Kuna cha tulia, nimekuwa yani ole wako. Umeshanikimbia sana. Umenikimbia vya kutosha.
Wewe.
Tulia. Yaani hapo utulie.
Dada Zasha, mimi naomba unisamee. Mimi haki ya Mungu tena lazima kijola chako mimi nitakulipa.
Ilo neno nitakulipa mimi ndo silitaki. Umeshaniambia unanilipa tangu lini?
Mimi si nitakulipa, mbona unaniandama andama hivyo?
Utanilipa mpaka lini? Nimekupa wiki 2, zimepita zijapita? Kijola changu kiko wapi?
Wiki 2 hazijapita, zimeisha.
Ah, zimeisha. Kumbe unalijua kama zimeisha. Sasa nataka kijola changu.
Bana huo si ushasameheka mdogo wako, sasa uniachie tu.
Nikuachie kuachia vijola vyangu vingapi?
Simaanishi.
Hiki cha sasa hivi nakitaka ili nikufundishie adabu. Wewe mpuuzi, na unapoazimwa kitu cha mtu ujue kurudisha.
Bana. Nitakuletea.
Yaani hilo neno mimi ndo silitaki. Kwa nini wewe mbabaifu? Nakuja nyumbani kwako sikukuti. Na haha mtaa mzima nakutafuta wewe sikupati. Ina maana unanifanya makusudi kunikimbia, si ndio? Sasa leo nakukomesha. Una kijola nipe langu.
Hapo kwenye pesa ndo changamoto.
Kwa hata hela una.
Ah, huku sina.
We, wewe. Yaani leo sina masiara. Uniangalie tena uniangalie vizuri. Ninavyoamua jambo langu hakuna kunizuia.
Zasha, Zasha.
Isimu hii fijola hela.
Zasha, simu hiyo.
Unataka simu yako, tafuta hela niletee kijola changu. Huna kijola niletee hela ndo unapata simu yako.
Zasha!
Kinyume cha hapo imekula kwako.
500,000 hiyo Zasha.
Hata ikiwa milioni. Kijola changu unajua nimenunua shilingi ngapi?
Sasa kijola si 12,000 tu Zasha.
Wewe ulikuwa nayo? Na kama ulikuwa nayo 12,000 tu kwamba ndogo sana. Mbona kwenda kununua cha kwako? Hii simu hii utakavyoleta pesa yangu ya kijola au utakavyokuja na kijola changu ndio nitakupa simu yako. Tusijuane. Yaani ukitaka kuiona sura yangu uwe na hela yangu mkononi.
Da.
Nadhani umenielewa.
Simu Zasha, simu hiyo Zasha. Da Zasha, njoo basi uchukue. Da Zasha, simu haki ya Mungu, simu itakuloga hiyo Zasha. Da, ndo imeenda hivyo. Zasha.
Kwetu niame niende wapi ndo nilipozaliwa. Mtaani kwetu.
Shoga yangu yule bwana alikuwa amekusimamisha hapo ile siku anajiongelesha, sijui anakutupia voko, sijui ndo nini. Shoga yangu yule ndo alomwacha udugu wako. Na chupi kichwani. Habari ni wewe, nakushangaa unavyojishobokesha. Shoga yangu nenda taratibu pale.
Zasha huyu huyu au Zasha gani?
Kuna Zasha mwingine tena huyo huyo ndugu wako kufa kufaana shoga yangu. Sasa nawe kajichanganye pale utaukota.
Sema nawe hujanielewesha. Huyo unajua kabisa mimi nasimama na watu wengi, warefu, wafupi, vibabu, vizee. Huyo mtu alikuwa na kimo gani? Mrefu, mfupi?
Shoga yangu si yule mfupi mfupi, kifupi sio kifupi, kirefu sio kirefu, yani kijitu akieleweki. Sasa shoga yangu ule majata sijui ndo majata. Sasa kaa kwa kutulia. Unasimama na watu wengine vipi?
Majata.
Hujashtuka bado ndugu. Nenda. Tutakusahau sasa hivi, mtaa mzima tunamuita kilemavu huko.
Mi hiyo tabia unayoifanya kwa kweli ya kukopakopa siipendi. Kwanza inanidhalilisha mimi mama yako, eh? Kwa nini lakini? Maana madeni unakopa, alafu unashindwa kulipa, nafuatwa mimi. Unanitia aibu mtaani mwanangu. Kwa nini unafanya hivyo? Mwanangu, hata juzi walikuja watu hapa kukudai wewe. Eh? Wanasema mwanao hajalipa. Mimi nimekulipia mwanangu, eh? Hapa nyumbani umekosa nini? Basi kama vipi, rudi nyumbani tukae. Angalia mamako, nimejenga hii nyumba, sikutumia mkopo, eh? Lakini wewe unajiingiza kwenye mikopo. Kama maisha yamekushinda, rudi hapa nyumbani tukae yote, eh?
Mama, kuhusu mikopo, si mimi mwenyewe nakopa lakini napambana mwenyewe kulipa, eh? Kuhusu kurudi nyumbani sio kweli mamangu. Yaani nimekaa huko tangia mdogo. Umri huu tena nije kukaa hapo hapo tu banane banane. Ah, hilo swala la kurudi nyumbani mama alipo. Niache tu mwenyewe nihangaike na mikopo yangu, nitahangaika nitalipa. Kwani kuna mtu ananilipia mama? Lakini kwenye kukosa mama kupo. Mimi binadamu, kwa sababu mwanao unanijua sina kazi ya maana la kwanza. Lazima leo nitakosa mkopo, ndo hao wanaokuja kukuletea wewe maneno. Lakini pia sio kwamba siku zote mimi nakosa au tu wagombanishi mama.
Sasa kama ndio wagombanishi sawa, mimi nakubali. Lakini kwa nini usilipe kwa wakati huo mkopo wako uliokopa, eh? Sasa mpaka wanakuja kwangu kufuata hizo hela zako wewe. Mimi juzi nimekulipia ujue. Kama wewe huna habari, juzi nilikulipia, eh? Mwisho wa siku na wakasema tutarudi tena. Mimi nifanyeje? Eh? Ndio maana nakwambia maisha yakikushinda huko rudi nyumbani.
Yaani udugu umewahi.
Huu mguu unauona nilikuwa naenda kumwambia bwana tufanye maisha. Yaani ungechelewa kidogo tu mimi nilikuwa nishaenda kuuponza huko. Ya Rabbi mnusuru nafsi yangu umetokea. Yaani usingeniambia mimi nilikuwa naenda kuuponza. Mimi sijui ningekimbia na nini?
Nicheke mimi ile jina shoga yangu, ungekuwa vibaya wewe. Yule mwenzako unavyomuona vile, ana mshipa, ana mguu wa mtoto upo. Mbona hujashtuka?
Yaani sema nawe fukunyuku. Siku nyingine ufukunyue vitu vya maana na ufunge hilo domo lako. Sema ndugu yangu nashukuru kwa kunipa hii taarifa. Maana nisingeipata kwa wakati. Mimi ndio nilikuwa naenda kuuponza huko.
Sawa shoga yangu. Mimi nimelishika. Ila kamuuliza hata shoga yako Zasha alikimbia na chupi kichwani kata ila barabarani.
Kali mimi vipengele vyangu nakupangilia yani, afu uzingatie. Nakwambia uje geto, uzingatie. Vipi kwa hiyo?
We ukome. Hivi wewe si mtoto wa kike kabisa. Yaani sijui dunia imeishia wapi. Yaani wewe mwanamke ndio kuja kunitongoza mimi. Akati ukiingia chooni naona chuchumaa. Hapo kifuani vinaning'inia hivi. Bado unaenda kunitongoza mimi. Mbona mnajitafutia laana zilizokuwa na sababu nyinyi?
Mamkali unanitaje mimi mwanamke mwenzako?
Mjalana.
Mi boy, yani unaniona ni eh? Nipo yani mi boy yani mi sio kama wewe, ni mamkali wangu.
Kelele wewe.
Kelele ni mamkali.
Wewe. Tena sikia, kwa taifa yako unatakiwa uende huko katafute bwana akuweke.
Mamkali
Umenielewa? Sio kuja kunitafuta mimi. Wewe nina mtu wangu najiheshimu. Siwezi kufanya uchafu na wewe. Mtu mwenyewe ueleweki mbele wapi nyuma wapi kati wapi. Alafu unakuja unajiletaleta tu. Wewe na sura yako kama kifuu cha Tanga.
aisee, mamkali yani unanishusha yani azi. Unaniita mimi demu, katafute bwana mamkali aisee unazingua yani.
Molly, naomba ujiheshimu. Alafu naomba uniheshimu. Tena kuanzia leo ninavyoongea hivi, ukiniona mimi pita kushoto nipite kulia. Marufuku hata kunisalimia, umenielewa eh?
Ah, mamkali we ni wangu tu. Yani.
Yeye tamata nikuzibue kelele huko. Mshenzi mjalana, tena usiniongeleshe.
Mtaani kwetu, mtaani kwetu, mtaani kwetu, niame niende wapi ndo nilipozaliwa. Mtaani kwetu, harakati kwa wakati nimeshazoea. Mtaani kwetu, mgeni karibu mtaani kwetu, viatu kiacha nje utaondoka peku. Ona watu wanaroga,
Tena afadhali nimekutana na wewe dada, labda unaweza kunisaidia. Unaponiona mimi hili ni kijiji la Dar es Salaam, mimi ni mgeni, unaona? Mimi leo siku ya pili kabisa nalala kwenye mamitaro tu. Sina wa kunisaidia. Nimekuja huku nataka unisaidie dadangu. Nisaidie tu kama labda unamjua Saifa labda.
Pole tena pole sana, kwa sababu ukija Dar bila mwenyewe kupokea stendi ni kazi ngumu sana. Kwa mimi msaada sina, afu isitoshe huyo Saifa mimi simjui. Ningekuwa namjua ningekusaidia. Mimi simjui, ile jina ni ngeni kwangu.
Kwa na wewe unasema humjui kabisa Saifa.
Hapana kakaangu, sikudanganya, ningekuwa namjua ningekupeleka kwake. Simjui na sijawahi muona. Kwanza hilo jina sijawahi lisikia katika maisha yangu. Ndio unakuja kuniambia saizi mtu anaitwa Saifa.
Unajua dadangu mimi kinachonichanganya kabisa, yani chochele nichanganya nene sawa? Yaani napiga simu hata kupokea hapokei. Yaani kuna mtu yani amezima kabisa sijui. Yaani kitu sema ameiweka tu ndani. Wakati kipindi mimi natoka nyumbani kule aliniambia kwamba wewe njoo tu ukifika hapa stand mimi nitakupokea. Mimi nikaja kabisa jumla kwa jumla nikajua huyu nitakutana naye stand. Si unajua siku ile kwetu shazoea mamichembe na huku. Tunakula tu sisi. Kufika huku da baba natezeka tu sagara tunayotezeka wichane ke tunene mwichane. Ntolera simu ke tayomba ke tugete yani nimeteseka sana. Labda dadangu nikombe kitu kimoja. Kama nyumbani unaweza ukanihifadhi mimi twende tu ukanihifadhi tu nilale hata siku moja tu. Mimi kesho nitajua pa kuamkia. Nuruliyomba kinehamo nakobojua.
Nisikudanganye. Kwenda kwangu uongo. Mwenyewe unakoniona hapa maisha yangu magumu magumu. Siwezi kukusaidia tena kakaangu.
Sawa. Ila mimi nitateseka sana usiponisaidia wewe. Nikomba tu kanisaidia hata siku moja tu nikalala kwako.
Kikweli nakuonea huruma sana lakini siwezi. Pole sana. Utampata, endelea kumtafuta.
wizi umekithiri mtaani kwetu, pisikali na lala chini kwetu.
Daima afadhali hata tulivyokutana hapa. Maana mguu nikopo nenda kwako. Yaani dada yangu ninavyokuambia nina shida, yani imenikaa hapa. Na hiyo shida ya kuitatua ni wewe. Yaani mimi ukinipatia shilingi 30,000 tu, shida yangu yote nitaitatua. Naomba unisaidie. Siku mbili hizi hizi tu nakuletea.
We binti, 30,000 sio kwamba ni hela nyingi, ni hela ndogo sana, lakini kwangu mimi ni pesa nyingi.
Umenielewa vizuri? Na kujua vizuri sana wewe. Nikikupa 30,000 yangu mimi nitaipataje?
Yaani Daemi, ninavyokuambia siku mbili hizi maana nina uhakika kupata hela. Kwa hiyo nikipata tu mimi mgongo wa kwanza kabisa ni kwako. Nakuletea hela yako kesh kesh.
Wewe lini ulikuwa na uhakika? Kwa sababu mtaa mzima hapa wanakujua wewe chakaramu. Unachukua nguo za watu hurudishi. Unachukua sijui vitu gani kwa madukani hurudishi. Paka pesa hakuna sehemu wanaokupa pesa.
Bana Daemi, usifikie huko. Alafu sio kila neno basi ni la kweli. Yaani hapa mtaani hata hanipendi. Ndio maana unaona naongea maneno ya ajabu ajabu. Lakini Daemi, mimi na sisi tunaheshimiana.
Ah, Q-boy huyo.
Ndiye.
Za siku nyingi.
Nzuri za kupendeza.
Asante kidogo, sio mbaya, mara moja moja.
Eh?
Eh.
Nimekubali. Vipi?
Safi. Sema ndugu yangu, mpotelea wapi wewe? Tuko umemwacha Zasha, hata kupita mtaani kwetu hamna. Yaani umekata mguu kabisa.
Ah, unajua mambo ya majukumu na ukichukulia basi nikirudi sasa hivi nyumbani kazi yangu kulala tu.
Kakuweza huyo ulompata.
Ah, mimi mwenyewe napata raha duniani.
Mara moja moja wewe unakatiza basi.
Ah, sina nilichosahau.
Umefuata nini hapa?
Ah, nilikuwa naenda
Umefuata nini hapa na huyu ni nani?
Kwa mimi ukinigea 30,000 wazee mimi nitakimbia nayo. Yaani mimi naitatua tu shida yangu na kuletea hela yako.
Sikiliza nikwambie wewe mtoto. Wewe umezaliwa na kuona na kuona na kuona na kujua vizuri sana. Na sio kwamba eti nasikia sikia, tunakuona na kujua. Pesa mimi naweza nikakupa, lakini kwa uwezo wangu ninavyokuona wewe utanisumbua. Nitakupeleka polisi kwa ajili ya pesa ndogo sana, sikupi.
Daemi.
Mtaani kwetu, fumanizi kawaida. Mtaani kwetu, utapeli ndo umejaa. Mtaani kwetu, umbea umekuwa ajira. Mtaani kwetu, noma sana. Mtaani kwetu, mtaani kwetu, mtaani kwetu, mtaani kwetu,
rafiki yangu, mke wangu.
Rafiki yako, hizi ndio sehemu za kuongelea, hawezi kuja pale nyumbani. Yaani umeniacha nyumbani mimi bila hela ya kula, umekuja kwa mara yako huyu.
Ah, huyu ni rafiki yangu.
Rafiki yako huyu.
Eh, sio mara yangu.
Rafiki yako huyu. Hivi wewe mzee unafanya mimi chizi. Alafu na wewe dada wewe. Wewe Mungu usiniangalie hivyo. Yaani wewe nitakuja huko kukupata wewe.
Mke wangu, rafiki yangu.
Rafiki yako kwanza tu nikakubaruza leo.
Mkiba kapatikana. Jamani.
mtaani kwetu,
Dadangu, mbona unakuwa hivyo? Kila siku wewe, kila siku hapa nyumbani wanakuja wageni kwa sababu yako. Mara umekopa, mara sijui nguo za watu, mara umechukua wanaume za watu. Dadangu, maisha gani unataka kuishi? Kila siku wewe kweli mtaani?
Hivi Amina, humu ndani huli wewe? Uvai? Au ushawahi kupata shida ukaniambia nikashindwa kusaidia?
Ah, niambie kuna kidudu gani kinachokutekenya tekenya hapo unashindwa kufumba udomo lako?
Hata kama nakula dada, lakini ndio hivi kila siku makelele. Maana we haupo, sio mchana sio usiku, watu wanakuja hapa na kila wakija wewe hawakukuta, wananikuta mimi. Kila siku wananipigia mimi makelele. Mimi napenda hivyo hata kama nakula. Kwa hiyo kula kwako ndo manyanyaso.
Hivi Amina, wewe watu wakija kiongeongea, wewe unatoboka au unapasuka wapi?
Hata kama
Hebu toa lilemba lako nione hapo toboni kama kuna tundu hapo. Nione kuna shida gani hapo, labda ulitoboka mwenzetu.
Mtaani kwetu, mtaani kwetu, mtaani kwetu, niame niende wapi?
Ujambo bwana bifu wangu.
Sijambo mzee Chete, shikamoo.
Marahaba bwana. Ah, vipi bibi, mbona umeshanganyikiwa kama umevurugwa vurugwa hivi?
Yaani mzee Chete mwenzako mimi na matatizo. Yaani na shida imenikaa hapa. Yaani kila nikijaribu kuitatua hata itatuliki.
Shida gani tena hiyo? Zungumze bwana bibi bwana, we mrembo mrembo namna hiyo, changamsha akili yako bwana.
Yaani mzee wangu mimi shida yangu ni shilingi 30,000 tu. Yaani nikipata 30,000 matatizo yangu yote yataisha. Maana nimeitafuta mpaka nimechoka, nimehangaika kila kona. Ila nimekosa.
Ah, basi bibi bwana we, hutakiwi kufurugwa sana, unisikilize mimi.
Chizi sasa hivi.
30,000 bwana kwanza umepata. Na ndani ya kupata kwako kuna sharti langu hili moja tu.
Wazazi wameniacha nikulee wewe kwa sababu wewe bichwa bovu. Hapo yenyewe napata shida kulea wewe. Wewe kila siku unataka michupi mipi hapo. Unaanza sasa kunipigia pigia mikelele. Wewe unajua hizo hela mimi nazitolea wapi?
hata
Mshenzi wewe.
sawa dada, wewe lakini ni mkubwa. Hii dunia. Hii dunia. Hao watu wote unawadhulumu na unachukua hela zao unakula, ipo siku atakurudia.
We mtoto, uliniajiri mimi?
Hata kama Davishi.
Amina, naomba tusiingiliane. Kila mtu acheze pati yake, umenielewa eh? Wewe kaa humu ndani utulie, maana umekosa kazi ya kufanya. Subiri ugali naenda kutolea jasho mimi ule ukalale. Mambo ya kubabaishana babaishana mimi sitaki. Niache nifanye kazi yangu ninayojua mimi. Alafu hao watu wanaokufuata wananishindwa mimi, wananiogopa. Hiki chuma kingine maana shida kuja kuniambia. Uongopa wanajimudu, si wangenifuata mwenyewe? Mimi wananiogopa, nishe kuwa mtu. Ni kwamba wananiogopa watu, tena sitaki shobo nao. Yaani nao ukijichanganya nitakuchanganya nao watu, nitakuvuruga unanijua. Show yangu sio mbovu. Sasa endelea kupapalika tu papalika tu, alafu enda unachokufanya. Muone kwanza na mlemba wake, nitokee hapa muone. Shenzi mkubwa, chukua hela kanue marage huko.
Hata kama ndio naenda.
Chukua huko.
Mtaani kwetu, mtaani kwetu, mtaani kwetu,
Hili moja. Je, uko tayari kulishikilia sharti?
Sawa, mimi niko tayari.
mtaani kwetu,
Uko tayari? Eh? Uko tayari kabisa mtoto mrembo?
mtaani kwetu, mtaani kwetu, mtaani kwetu, niame niende wapi ndo nilipozaliwa.
Nudi ndugu yangu, afadhali hata nilivyokuona siku ya leo. Yaani naona kama nimeona nyota ya ajabu mwenzio, kiasi gani nilivyokuwa ninakutafuta. Mtaani kote huko na haha kuomba namba zako, lakini hakuna anayenisaidia wala kunikohoa. Dada, kisa cha kukutafuta. Ndugu yangu, mambo yamenizidi, yamenikaa hapa mwenzio. Yaani kama maji sasa yashafika ya shingo, nibaki kufa tu. Mambo yangu hayaendi, mambo yangu hayaeleweki, na madeni ninavyokuambia mtaa mzima. Na nikasema nimtafute ndugu yangu kapotelea wapi, lakini ama kweli Mungu mkubwa hivyo. Ndugu yangu, kisa cha kukutafuta. Hebu niambie, mwenzangu, naona unapendeza kama hivyo, maana nilivyokuona tena naona umezidi kung'ara, mtoto wa kike, wigi kali, una pochi ya kwenda. Angalia mimi ndugu yako, nabaki na milemba, utasema niko heda. Dada, nimechoka, nazalilika, sio Zasha yule uliokuwa unamjua wewe. Nimechoka hapa nilipochoka mbaya. Hebu niambie ndugu yangu, mwenzangu, umetoboa tobo gani mpaka limekutoa namna hiyo?
Hivi Zasha, unadhani mtu kupendeza tu ni rahisi rahisi tu? Unataka nikupe madili yangu utayaweza? Au ndo tena unataka nikupe madili yangu tu siku mbili unizagaze huko mtaani, si ndio?
Nudi, mimi nikuzagaze kwa lipi ndugu yangu eh? Hivi kweli unipe dili mimi niende nikakuzagaze wewe? Inawezekanaje wakati mimi mwenyewe nataka huo mchongo unaofanya na mimi nifanye eh? Bado niende mtaani? Hapana.
Wewe niambie tu, umepita njia gani mwenzangu? Tupite wote ndugu yangu, kizuri kula na mwenzio.
Sawa shoga yangu. Ngoja sasa nikupe michongo ya mjini. Mimi ni mtoto wa mjini afu naishi kimjini mjini. Siogopi maneno ya watu wala siogopi watu watanifikiriaje. Ukitaka kuwa kama mimi, ukitaka kufanya mambo kama ninayofanya mimi, uvumilivu dada. Tena sio uvumilivu tu, na kujitoa. Yaani dada, unatakiwa ujitoe, unatakiwa uhangaike, uchakalike, sio kupooza kama uji wa mgonjwa. Yaani tena unatakiwa ujizime data kweli kweli.
Sasa Nudi, unavyosema nijitoe, unavyoona mimi hapa Zasha na mshipa wa aibu. Sina mshipa hata mmoja uliobaki hapa kwenye mwili wangu. Yaani kuhusu mshipa wa aibu sina kabisa. Mtaa mzima huu ananijua. Tena usiombe mtu ndo anichanganye. Niko tayari hata kumvalia chupi kichwani mchana kweupe. Sijui unanielewa. Kuhusu kujitoa, hilo wewe hapa futa. Hapa ndo mahala pake. Wewe niambie tu, ishu gani unafanya? Kama zege mimi nabeba. Siogopi kusema oh, kazi za kiume kazi ngumu. Ah ah. Chochote unachofanya wewe niambie, mimi niko tayari kukifanya.
Mimi madili yangu shoga yangu sio ya kupigana wala kuchambana. Mimi madili yangu ni ya vitendo dada. Upo. Mimi nakutana na watu wenye hela zao. Mimi sasa hivi marafiki zangu ni matajiri. Kwanza hata marafiki hapa mtaani nahisi kabisa unaona sina muda nao. Ndio maana hata namba zangu umeenda kuomba hawana. Ndugu yangu, mimi nadanga.
Sasa kama kudanga, mimi mwenyewe si ndo kazi yangu. Unavyoniona hapa nakula, navaa, nalipa hayo madeni yote mimi nakopa kwa sababu ya kutegemea kazi ya kudanga. Mtaa mzima huu mzee wananijua. Na wala sina aibu wala soni. Anayeongea namsikiliza, anaingilia huku anatokea huku, kazi yangu ile ile. Haya wewe mwenzangu, udangaji gani unaodanga wewe mpaka mimi nisikufikie wewe hivyo ulivyo? Madeni hayo unayodaiwa yote marejesho mimi nalipa kwa ajili ya kudanga.
Hapo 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 ndo unapokosea. Unadangaje mtaani? Hapa mtaani kuna nani ambaye unaweza ukaenda kulala naye siku moja akakupa 200,000? Shoga yangu umepooza wewe. Ha! Wewe. Hivyo una yani sijui hata nikwambiaje Zasha. Sasa tulia nikupe mifumo. Mifumo ya kimjini mjini, mifumo ya watoto wa mjini. Relax dada.
Sawa. Ngoja inyeshe tuone panapovuja.
Niame niende wapi ndo nilipozaliwa? Mtaani kwetu harakati kwa wakati nimeshazoea.